Unatafsirije kauli ya kijana huyu aliyekuwa anawapigia debe mabinti wa TAG Kibamba Hospital? Labda tumsikilize kidogo tuone ana maana gani labda kwenye hii kauli yake.
Jamani, haya mabinti wote ni wa Kibamba jamani. Jamani, kama mjaona huko, njooni Kibamba.
Nadhani unaweza ukawa umemsikia kwamba kama hamjaona huko kwingine basi njooni Kibamba. Klipu hii nimeitoa kwenye Facebook account imeandikwa TAG Kibamba Hospital. Sasa najua ni kweli kwamba ni tawi la kanisa limeweka au limefanya kitu kama hicho, na ni kweli kwamba kanisa ni kubwa, lina viongozi mbalimbali, lina wachungaji mbalimbali, lakini sijajua kwanza, sijajua hii clip ni ya lini, kwa sababu nimejaribu kwenda kwenye profile kuangalia, ni kama sio ya siku za karibuni, ila ni kama haina muda mrefu sana, kama ina wiki na wiki nayo, lakini imekuwa ni miongoni mwa clip ambazo zina trend sana kwenye mitandao, zina trend sana, na wengi wameonyeshwa kuchukizwa na hichi kitendo cha mtu aliyeokoka kuwa kana kwamba anajinadi kuwa sijaolewa, kwa hiyo niko hapa mje mnioe. Lakini jambo la pili ni kwamba kwa nini naweza nikaandika either TAG yatangaza mnada kwa mabinti ambao hawajaolewa? Naandika hivyo kwa sababu ili kanisa lina viongozi. Huyu kijana hajaonekana mahali popote akionywa juu ya upagani aliyofanya, kwa sababu katika hayo aliyokuwa anaongea hapo, sidhani kama ni maneno yanayowakilisha wokovu au kumfunua Kristo. Ikumbukwe, kipaumbele cha kuishi kwetu sio swala la tutaoa au tutaolewa, sio swala la tutamuoa nani au tutaolewa na nani. Kipaumbele cha kuishi kwetu ni kufanya wajibu ambao Kristo alituokoa kwao. Hatuokoki kwa sababu kabla hatujaokoka tulikosa waume. Hatuokoki kwa sababu duniani hakuna waume, tena duniani ndo wako wengi. Kuokoka ukikuchukulia kama ni njia ya kupata mume mzuri, utakuwa umekosea, kwa sababu duniani kule wanaume ndo wako wengi, duniani kule mabinti ndo wako wengi. Hatukuokoka kwa kuwa hatukuwaona wanaoitwa wazuri. Na wakati mwingine hata uzuri wa mtu sio sura, ni matendo yake, ni mwenendo, ni uchamungu ambao automatically mara nyingi mtu akishakuwa na sifa ya uchamungu ni rahisi sana watu wa namna kadha wa kadha kutaka kumwoa huyo mtu. Mimi naongea vitu ambavyo vinauhalisia. Sisi Koskazi wote tuna mabinti wa namna mbalimbali ambao ukipita kwenye mitandao watu wanaomba, wana apply maombi yao. Mimi ningeomba jamani, ningeomba mara nyingi unaweza kukuta wako labda na wambarikiwa, mama mimi naomba, lakini kiujumla watu nawaambia kwamba kuna jambo la thamani, au mabinti wanawajibu kwamba kuna jambo la thamani lenye hatima ya milele tunashughulika nalo ambalo ni bora kuliko kuolewa. Haina maana kwamba kuolewa ni dhambi au ni vibaya, ni vizuri tu, isipokuwa hiki kinachofanyika hapa ni upagani, ni umalaya, na alimadam hakijaonekana kukemewa. Si wengine, ni taa, ni nuru. Tunafanya kazi ya kumulika ili uovu fulani uonekane kwa ukubwa wake. Najua mtanitukana kwa sababu TAG ni kanisa kubwa, kwa mtanitukana, acha wivu wewe, sijui kwanza umetokea wapi, najua wewe sijui na yule baba yako mmejaa wivu tu. Najua mtanitukana, lakini mimi nawaambia kwamba huku ninakoenda na sairi hii, Tunaenda kupotea. Tunaenda kupotea. Ni kweli ni utani, ni kama utani fulani. Lakini ukiangalia kwenye ile clip ile kijana ameandika, kama kijana bado hujaoa, hujapata wa kufanana naye wa ubavu wako, mabinti wazuri hao. Huo ni mnada, huo ni mnada. Kama kweli wewe ni binti unaifahamu thamani yako, usingeweza kukubali kuwa kwenye mnada kama huo. Na hata kama ungesimama hapo, lazima ungejua hiki kilichorekodiwa hapa kimeongelewa nini, kinahusianaje na hatima yangu. Hatima yetu haiko kwenye kuoa, haiko kwenye kuolewa, haiko kwenye kuwa na waume wa picha wa sura fulani. Hapana, hilo jambo hapana. Na nyie watu wa Mungu, mimi niwaambie kwamba hivi vitu tusipoviweka sawa, baadaye vitageuka fasheni, kwa sababu sasa ni kanisa ni kubwa, labda inajulikana. Baadaye unaweza kukuta karibu kila watu sasa wameshachukulia kwamba kumbe kwenye wokovu unaweza ukajitangaza vyovyote. Hamna. Muwe na mwenendo mzuri siku ya mataifa, ili ijapokuwa wamewazingizia tabia mbaya, watayarike au waaibike kwa sababu wamekuzingizia tabia mbaya mtu ambaye hauendani nayo. Hebu jaribu, hebu mniambie sasa, kwa mfano, iwe ni wewe kijana uliyetuma klipu, iwe ni nyinyi mlioko hapo, hivi mataifa wanajifunza nini kwa hicho mlichofanya? Mataifa wanajifunza kwamba kumbe walokole na wao wenyewe ni watu fulani weruweru tu. Kumbe walokole ni watu fulani na wenyewe wanatafuta kuolewa tu, na wao wenyewe kanisani wanajikuta wameokoka, kumbe bado ngole ngole, Wanyakyusa wanaita ngole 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 ni mishipa fahamu, mishipa kiujumla, naweza nikatumia lugha rahisi, ni mishipa ya hisia za zinaa. Kumbe na wenyewe wameokoka, lakini bado ngole. My dear, Biblia hii ukitaka kuifuata Biblia, ukitaka kuifuata Biblia uwe tayari kuonekana mjinga, hata kama itaonekana ni kama miaka inazidi kwenda, shughulika na hatima yako. Shughulika na hatima yako. Niliandika kwenye hichi kitabu changu kwamba maisha bila tamaa ya zinaa, niliandika kwamba kwa sehemu kubwa unamkuta binti anakaa hana chochote anachokifanya, sio cha kutafuta fedha, cha hatima yake. Wewe kwa nini uliumbwa? Wewe kwa nini umeokolewa? Halafu akili yake ya moja kwa moja inamwambia mimi nitaolewa, nitasaidia tu kubeba kusudi la mtu. Utasaidia kubeba kusudi la mtu, yes. Sasa hivi unafanya nini? Kwa sababu sio guarantee, it's not 100% guarantee kwamba utaolewa. Ila onyesha sifa ya uchamungu, onyesha sifa ya kuwa na tabia njema. Mimi wanasema ukiona binti huolewi ni kwa sababu hauna sifa ya uchamungu, sifa ya kutafuta kuwapendeza wanadamu na Mungu ambayo watu wanaweza wakaiona. Sio swala la kujinadi, sio swala la kujitangaza. Kutangazwa au kujitangaza ni umalaya. Mimi najiuliza sana, mlioko hapo mmekubalije? Mmekubalije kuongelewa maneno ya kudhalilishwa kama hayo? Sababu huo ni udhalilishaji kabisa huo. Mnadhalilisha wokovu, mnamdhalilisha Kristo, mnaidhalilisha Biblia, mnadhalilisha ubinti wenu. Yaani kama vile tuko kwenye madanguro sasa, ni kama tuko kwenye zile wanaita nini? I don't know, usiangalage angalage TV, lakini sio anaita nini, sio Mr. Light. Kama tuko kwenye Mr. Light sasa. Of course ndio hakuna vijana hapo, lakini unawashuti watu, unawatuma mtandaoni na wanaitwa wameokoka. Wameokoka, unawashuti. Kama mjaona huko jamani, oneni huko. Yaani kama vile matangazo ni mnada. Kitu gani kinaendelea kanisani? Kitu gani? Mtanitukana ndio, lakini kitu gani kinaendelea kanisani? Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 29. Paulo anasema hivi, lakini ndugu nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale waliao kama walii, na wale wafurahio kama wafurahi, na wale wanunuao kama wanunui kitu, na wale watumiao ulimwengu huu kama wautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendezeje Bwana, bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe.
Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile nipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Paulo anashauri, ikiwezekana, ukiweza, ni afadhali hata usiolewe, ushughulike na mambo ya Bwana. Leo hii tumefika mahali ambapo wale ambao hawajaolewa tunawatangaza, na nadhani sijajua, sina waka kama yani sijajua nini kilikuwa kinaendelea mpaka wazo hilo. Labda katika wengi mtakaotukana pia muweko baadhi ya watu ambao mnielezee sasa, labda lengo la huyo kijana na hao mabinti kushuti clip hivyo kutangaza mtandaoni. Ni kweli wamevaa, wanaweza kaita ni kwa heshima kwa upande wao, lakini mimi siwezi nikaita ni kwa heshima kwa vigezo na qualification zangu, sababu ni nguo tu ni zimewachora maumbile yao, kwa sababu bado hizo nguo ni zimewabana sana. Kwa mimi siwezi nikaita kwa ni kwa heshima. Ni nguo zinaweza kawa ni ndefu ila bado zina mpasuo, kwa hiyo ni kwa heshima kwa vipimo vyenu. Lakini tunaenda wapi kanisa? Tunaenda wapi tuliokoka? Kukuta mambo kama haya ya minada kutangazana kwenye mitandao ya kijamii ni kama tumegeuka sasa ni malaya ambao wanajitangaza kwenye mitandao ya jamii kwamba bwana, mimi sijaolewa natafuta mume, au kama wale malaya wanaochukua mabango kwamba natafuta mume yeyote yule atakayetokea nioe. Kanisa, watu waliokoka, alimadamu wewe kijana hujatokea kukemewa na viongozi wako wazi wazi, na naamini sio kijana, ni hiyo akaunti lazima wanaorusha ni akaunti ya kanisa hiyo. TAG ni akaunti ya kanisa. Kwa kama tu ni akaunti ya kanisa, TAG Kibamba Hospital ni akaunti ambayo lazima mchungaji anajua nini kinachoendelea kwenye hiyo akaunti. Lakini hapa tulipofika ni pabaya, ni pabaya, tutafika mahali pabaya. Mimi naonya tu, na kuonyana ni wajibu wetu katika maandiko, ili tupate kurudi kwenye njia tuliyotakiwa kutembea nayo. Ila kwa mwingine utakayeona kwa kweli wewe una roho mbaya, acha kujikuta sio una wivu. Sawa, nyie ambao mna wivu endeleeni na hiyo staili ili mkatokee sa duniani. Ila mimi nimenawa mikono kwa kuambia lile ambalo lilipaswa niliongee. Amen.